Biashara wa nguo town hapa da wanasifika sana kwa kuuza midosho bwana.
Mhm. Mm. Ah,
Mimi sijui kwa nini yani. Wewe mdosho mdosho.
ila we babu wewe.
Ndio maana hata ukiangalia wewe watu wanakimbilia kwenda kufanya shopping nje.
Eh, eh.
Mtu anaenda kufanya shopping Dubai, anaenda kufanya shopping wapi wapi wapi. Kwa nini watu wana perception ya kwamba nyinyi mnauza midosho Chidi?
Mimi tena?
Nimesema wafanya biashara. Kwa sababu samaki moja akioza watu wanaoza. Wangu bwana. Mimi nataka kufahamu kwa Chidi. Ni kwa nini watu wana ile perception kwamba bwana hapa town midosho mingi nini, watu wanauza midosho, sio kweli.
Ah, sio kweli kwamba tunauza midosho, tunauza nguo nzuri, quality nzuri, lakini kuna watu ambao hawawezi kuafford bei zetu. Alafu bei zetu sio kubwa, watu wanaogopa tu kuja dukani. Bei ni sijui nikwambie kitu gani, bei ni kawaida kabisa. Ukiona mtu anaenda kufanya shopping nje, huyu haendi kwa sababu ya kufanya shopping ya nguo, labda anaenda kwa matembezi na nini. Lakini watu wote wanaoishi Dar es Salaam wanafanya shopping Dar es Salaam, watu wanaoishi Tanzania wanafanya shopping Tanzania. Hata mimi nasafiri sana, lakini huwezi kuamini nafanya shopping sana Tanzania dukani, kama ni nguo dukani kwangu yani.
Okay. Sawa. Nguo ya chini kabisa gharama, mimi nataka jeans moja pamoja na t-shirt. Na shati, naona na shati ya chini kabisa ambayo unahisi mtu wa Kinondoni, wa Sinza, Manzese anaweza akaja pap na akachukua nguo.
Yaani
Warakaka ngapi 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 ngapi?
bro, mimi nguo zote bei ni moja. Jeans nauza 25,000, t-shirt nauza 25,000, shati nauza 25,000. Viatu tu ndo tunaweza tukabageni kwa sababu vina bei tofauti. Lakini jeans ni 25,000, shati 25,000, t-shirt 25,000, hata form 6 ni 25,000. Ndala ni 20,000. Yaani hamna bei kusema ni bei kubwa, basi tu watu.
Dala zipi?
Ndala hizo hapa, ndala ziko kibao. Hapa umeona hizi ndala.
Tuone biashara hii ndo biashara. 20.
20 tu. Ah, so bei ziko nyingi hizo hapo chini anaweza akazichukua kwa
Unaweza ukaja na hii kiatu cha Yeezy kimoja tu hapo Chidi. Cha Yeezy. Njoo nacho kidogo.
Cha hizi. Ah, unakitaka ukione?
Yeah, Yeezy. Yeah.
Ah, okay. Sasa hizi kuna design nyingi hizi, kuna
Yeah. Bwana, kama nilivyosema tuko kwa mwanetu Chidi, lazima hatujai kufanya interview muda sana na Chidi.
hizi, kuna hii hapa. Ah, sio kufanya.
Kwa hiyo tukija lazima tumalize vitu vyote.
Hizi ni hii ni hizi, hii ni hizi.
Hii ni aina gani Yeezy? Yeezy vile vya Kanye, si ndio?
Inaitwa Yeezy Boost 700 V3 original.
Okay. Yeah.
Umeona hapa imeandikwaje?
OG.
Yeezy Boost 700 V3 OG.
OG mia ngapi?
Hii ni hizi. Hii sasa hii lazima tukubaliane. Hii inatakiwa 150, hii inatakiwa 150,000 mzee.
Ya 150.
150,000.
Wanetu sina afford, tuna afford hapo eh? 150 inapanda hiyo.
Hii pia ni Yeezy.
Hizi mpya hii.
Hii ni 50,000 bei yake. Umeona hii?
Hivi nimeona kabisa Kim Kardashian kavipiga hivi.
Hii Kanye. Kwa hiyo mzee watu wanaogopa bure.
Hivi wenyewe.
Bei zetu.
Okay, hata hii pia imekuwa famous sana Chidi. Hii.
Ya hiyo pia ni Yeezy.
Hii famous sana kwa sasa hivi na kuna muda kila mtu alikuwa anataka kuivaa.
Ya hiyo pia ni Yeezy.
Hii tunaenda ngapi?
Hii pia 50,000 nauza.
Okay.
Ya 50.
Ah, okay. Sawa, nimeona pia kuna Air Jordan hapa za Michael Jordan.
Kutoka hapo ziko nyingi.
Ana hizi hapa sana sana anazipenda DJ Khaled na nahisi si wana ambassador na nini. Yep.
Hii ni Jordan 6. Hii inatakiwa 150,000 tu.
Okay.
Alafu quality sasa unajua shida ni quality.
Chidi, unajua unaongea masiara eh?
Haki ya Mungu shida.
150.
Unajua watu wanatofautisha.
Yeah.
Unajua hii unaweza ukaikuta labda Kariakoo, quality mbovu, ukivaa inapinda hivi.
Yeah. Okay.
Sijui unanielewa? Wakauziwa 70,000 sasa. Sasa tatizo ni quality. Mimi siwezi kununua kiatu quality nzuri nikauza 70,000. Sio kweli bro. Kuna usafiri na nini.
Sawa. Sawa, nimeona kuna vitu vya ndoa hapa.
Vya ndoa.
Tunataka tufahamu kidogo vitu vya moka za kufungia ndoa hizi, yes.
Ah, moka ya. Sasa moka. Moka ngoja nikuoneshe moka. Umeona kama hii?
Du, bwana bwana bwana.
Hii ni Zara. Unajua watu wanatakiwa bana, angalia na bei hapa.
Bwana bwana bwana.
Hii ni Zara inauzwa euro ngapi?
Euro hii 89?
Mimi ndo hii ni yenyewe Zara.
89 ni kama 200,000.
Imetoka Uingereza 200,000 na bro, 250,000 huko nani.
200,000 na. Au.
Hii ni Zara. Umeona hii ni Zara.
Hii ya kupuliza kabisa.
Alafu hii hapa pia.
Leo tuko kwa mwanetu Chidi hapa tunapiga story of course.
Hii pia ni Zara. Umeiona hii?
Yeah, hii ni Zara pia, hii ni Travolta.
Hii ni Zara. Na imeandikwa hapa bei euro 99.
Hii ni 99.
Hizi ni original bro. Hizi ni OG kabisa, si unaona?
Yeah.
Yaani unavaa hadi hii ni original bro.
Sasa hizi labda watu ambao wanazungumzia labda vitu midosho hivi, hizi zinatoka wapi?
Hizi hivi viatu
Yaani kwamba hizi hayo maneno, kwa nini watu wanakuwa na hayo maneno?
sijui kwa sababu mfano hivi viatu mimi nimevitoa vimekuja kutoka Uingereza.
Hii ni Gucci eh?
Hii ni Gucci. Sasa hii ni Gucci lakini ni sio Gucci original but ni quality nzuri. Umeona?
Level ngapi? Grade ngapi?
Hii grade 1 mzee wangu. Hii grade 1.
Sasa umeniambia tena sio kwamba original.
No. Hujaelewa. Hii original yake hii inauzwa mpaka dola 1,000. Ya original.
1000 pesa sana milioni 4, milioni 2 mpaka na.
Lakini hii ni quality nzuri. Unaweza kukivaa hivi.
Umeona bro?
Okay.
Unaweza ukafunga hapo, unaweza kuweka passport na nini.
Okay.
Alafu bei yake ni sadala tu yani.
Okay. Sawa, sadala tena. Sadala.